Limbuko ni tofauti kabisa na dhabihu. Limbuko ni mzaliwa wa kwanza. Limbuko ni kuinuliwa. Mungu aliwaamuru wana wa Israeli waweze kutoa sadaka ya kuinuliwa. Sadaka hiyo ilitambulika kwa jina la limbuko. Limbuko maana yake nini? Limbuko maana yake mzaliwa wa kwanza. Kitu chochote ambacho Mungu amekupa kama cha kwanza mbele za Mungu kinaitwa limbuko. Limbuko la uzao, limbuko la biashara, limbuko la kilimo na vitu vinginevyo ambavyo Mungu amekupa kama kitu cha kwanza. Kile cha kwanza ambacho Mungu amekupatia mbele za Mungu kinaitwa limbuko. Kitabu cha Hesabu sura 15 mstari wa 20 na kuendelea. Katika unga wenu wa kwanza wa chengachenga mtasogeza mkate wa sadaka ya kuinuliwa. Vile vile kama mlivyofanya sadaka ya kuinuliwa ya sakafu ya kupulia nafaka, ndivyo mtakavyoinua. Malimbuko ya unga wenu mtampa Bwana sadaka ya kuinuliwa katika vizazi vyenu. Hili ni agizo aliloliamuru Bwana ya kwamba kila mwana wa Israeli aweze kumtolea Mungu sadaka ya mzaliwa wa kwanza au sadaka ya limbuko. Sadaka mzaliwa wa kwanza au ya limbuko ilitofautiana kulingana na hali au maeneo ambayo watu wapo. Sadaka ya limbuko ni sadaka ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Ni sadaka ya kukomboa chochote ambacho ni cha kwanza kwako kuzaliwa. Pengine ni wewe ni wa kwanza kuzaliwa kwenye familia, au na watoto wako ambao wao ni wa kwanza kuzaliwa kwenye familia, au na kitu chako chochote kile ambacho unafuga unafanya ambacho ni cha kwanza kuzaliwa au cha kwanza kupatikana mbele za Mungu, hicho kinaitwa limbuko. Inawezekana kabisa mtu mmoja ambaye akawa ni wa kwanza kwenye familia kuzaliwa akawa hajafanywa kuwa limbuko mbele za Mungu, adui akamwekea uharibifu, akampiga kwa jambo lolote lile. Ikiwa yule mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza amepata shida hiyo, kuna uwezekano wa asilimia kubwa watakaofuata nao kupita kwenye njia hiyo, yaani kupita kwenye pito hilo au kwenye teso hilo, kwa sababu mzaliwa wa kwanza anaweza kuwa lango la baraka au lango la mabaya. Utaweza kuona kuna baadhi ya familia mzaliwa wa kwanza akiwa kielelezo kwenye jambo fulani, inakuwa ni rahisi watu wengine kupenya kwa wepesi. Lakini mzaliwa wa kwanza akiwa amepitia wakati mgumu kwenye jambo fulani au ameanguka na kuteleza kwenye kitu fulani, unaweza kukuta kuna wengine katika familia wakaanguka na kuteleza kwenye jambo hilo hilo, kwa sababu mzaliwa wa kwanza hakukombolewa. Mungu alihitaji ukombozi wa mzaliwa wa kwanza kwa sababu alitaka mtu aweze kuunganika au kuunganishwa na Mungu kwa njia ya sadaka ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Haijasema kwamba kwa malimbuko ya baadhi ya mambo. Biblia inasema kwamba kwa malimbuko ya mazao yako yote. Unahitaji kumtolea Mungu limbuko au malimbuko ili uweze kukabidhi kile ambacho kiko nyuma ya hayo malimbuko. Kristo Yesu ambaye ndiye kinara wa imani yetu alifanyika limbuko kwa ajili ya watu waliokufa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kabla ya Kristo Yesu watu walipokufa walikuwa hawana tumaini la maisha endelevu, kwa sababu mauti haikukombolewa na hapakuwa na mahali sahihi pa mapumziko baada ya maisha haya. Yesu Kristo alifanyika limbuko la wote waliolala. Kwa maana hiyo, ukombozi wa kupata neema ya kuweza kuwa na tumaini la maisha yajayo tuliyapata au tuliupata baada ya Kristo Yesu kuwa limbuko, yani kuwa sadaka ya limbuko tena ya kafara, ili sisi tuweze kupata neema ya kupata mahali pa kurithi utukufu wa Mungu. Kitabu cha Warumi sura 11 mstari wa 16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote na shina litakuwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Biblia inasema kwamba lakini iwapo matawi mengine yatakatwa na wengine mzaituni mwitu au mizaituni mwitu mkapandikizwa kati ya hayo, alafu baada ya hapo ukaanza kutoa matunda mazuri, au hayo matawi yakaanza kutoa matunda mazuri, yasije yakajisifu kwa ajili ya yale matunda yanayotoka kwa hayo, lakini yakumbuke kwamba kuna shina ambalo lenyewe limebadilishwa na limeweza kukombolewa, kwamba faida au baraka zinazoendelea kupatikana ni kwa sababu ya lile shina ambalo lilibadilishwa. Lile shina linazaa mambo mazuri, linazaa vitu vizuri. Hata kama kuna kitu kilikuwa ni kibaya kimepandikizwa, kitajikuta kinatoa matunda mazuri. Ni kwa sababu gani? Tayari kile cha kwanza kimekombolewa. Kwa maana hiyo, lile donge moja likikombolewa linakomboa vyote. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunapokuwa tumetoa mbele za Mungu au tumefanya ukombozi mbele za Mungu ya uzaliwa wa kwanza, au wa kutoa malimbuko mbele za Mungu. Maanake vilivyopo nyuma vyote vitaweza kupata uzuri kwa ajili ya kile kimoja ambacho tumekipeleka mbele za Mungu. Limbuko linakomboa ufahamu. Limbuko linakomboa mali, linakomboa uchumi, linakomboa watoto. Hata wewe mwenyewe unaweza kufanya ukombozi ikiwa wewe ni mzaliwa wa kwanza, pengine wa sheria au pengine wa kununua, kwa sababu kuna watu wengine katika familia sio wazaliwa wa kwanza kwa sheria, kwa maana hiyo sio wazaliwa wa kwanza wa kuzaliwa, lakini Mungu amewapa ufahamu. Unaweza kuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa ufahamu. Ikumbuke ya kwamba kipindi cha Yakobo na kaka yake, Yakobo aliweza kununua uzaliwa wa kwanza kwa kaka yake Esau. Ni kwa sababu Yakobo alikuwa na ufahamu mkubwa na akaweza kuchukua uzaliwa wa kwanza na yeye akawa mzaliwa wa kwanza. Ukiwa mzaliwa wa kwanza kuna mambo yake ambayo inatakiwa uyafanye. Kuna mtu mwingine Mungu alishakuweka wewe kuwa kama mzaliwa wa kwanza. Yaani kuna mambo mengi katika familia wewe unategemewa. Kuna vitu vingi kwenye familia ni kama Mungu amekupa neema fulani. Unahitaji kujua kwamba unahitaji kufanya ukombozi ili upitishe mambo mazuri, ili ukifanyikiwa wewe wengine waweze kuinuka, ili mambo yako yakienda vizuri wewe wengine waweze kumuona Mungu kwa ajili yako. Jitahidi sana. Kati ya jambo ambalo adui anatafuta mtu au anatafuta watu, huwa anatafuta mzaliwa wa kwanza. Na ndio maana Mungu alipotaka kupiga wa Misri, alipiga wazaliwa wa kwanza wote. Baada ya kupiga wazaliwa wa kwanza, maana yake aliua future yote, aliua maendeleo yote, kwa sababu wale ndio walikuwa malimbuko, wale ndio walikuwa chanzo cha baraka. Kwa walipowapiga wazaliwa wa kwanza, lilikuwa ni pigo kubwa ambalo adui hakuweza kustahimili. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni kitu muhimu kwenye familia. Na jitahidi kuomba kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Na wewe kama ni mzaliwa wa kwanza, jitahidi sana kuomba kwa ajili yako. Maana utakuwa na vita kubwa. Maana utakuwa na mashambulizi makubwa. Na kama wewe ni mzaliwa wa kwanza pengine wa hiari ambao Mungu amekuwekea ndani yako, maana ujue kwamba kutakuwa kuna vita kubwa kwa ajili yako. Lakini jitahidi kusimama mbele za Mungu. Jitahidi kutoa sadaka za malimbuko. Unafanya biashara, unafanya kazi, huko mwingine unanisikia, haujawahi kutoa limbuko mbele za Mungu. Kibiblia na kiimani, sadaka ya limbuko ni ya Mungu. Sadaka ya mzaliwa wa kwanza ni ya Mungu. Na huko mwingine unanisikia, pengine uliwahi kutoa lakini ulikuwa hujapata elimu ya kutosha kama hii. Jitahidi kusoma maandiko, yatakusaidia. Nimesoma baadhi ya maandiko, lakini yako maandiko mengi yanayofungua na kufafanua kwa habari ya malimbuko. Ikumbuke kwamba dhabihu ni tofauti na malimbuko. Dhabihu ni sadaka ya kuteketeza. Dhabihu ni sadaka ya kafara, ambayo hiyo ina somo lake. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini kabisa Mungu amekufungua katika hili na amekutendea mema. Unatamani wasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Ubarikiwe, uwe na wakati.